Kwa mara ya kwanza kabisa utagundua kwamba Zuchu ni mwanamke pekee kabisa ambaye ameshawahi kudate na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna kitu ambacho ametuonesha na ameposti video moja kwa moja kupitia Snapchat, na watu wengi wanasema Zuchu kweli ni mwanamke wa pekee. Samahani sana, sauti yangu haijakaa vizuri, lakini natumaini kuna kitu ambacho utakipata kupitia story hii ambayo nakuja nayo ya Zuchu. Zuchu ameachana na Diamond Platnumz na sasa hivi ni zaidi ya mwezi mmoja, na kwa bahati mbaya sana hatuoni dalili yoyote ambayo inaonyesha Diamond Platnumz kurudiana na Zuchu, kwa sababu siku za nyuma ilikuwa si kawaida Zuchu kupitisha wiki moja kutokwenda kwa Diamond Platnumz kuenjoy, kucheka na nini. This time Zuchu ana zaidi ya mwezi mmoja hajakanyaga kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz, hivyo dalili za kurudiana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hazipo kabisa. Yani swala hilo huenda tulifute kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kurudiana inaweza ikawa ni hadithi za Abunuwasi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni kizuri sana amekiposti Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat, na watu wengi wanasema katika wanawake wengi ambao wangemvumilia Diamond Platnumz kwenye shida pamoja na raha, basi Zuchu ni mwanamke wa kwanza kabisa ambaye angeweza kumvumilia Diamond Platnumz kwa sababu ya background na maisha ya nyuma ambayo Zuchu amekulia. Zuchu amekulia maisha ya kawaida sana, ijapokuwa mzazi wake alikuwa ni star mkubwa maarufu ambaye ni Khadija Kopa, lakini Zuchu amekulia maisha ya kawaida sana, maisha ya Kiswahili ukilinganisha na wanawake wengine. Kwa mfano Tanasha Donna amekulia maisha ya kitajiri na nini, kuna maisha ingekuwa ni shida sana kwa Tanasha kuishi. Lakini Zuchu leo hii ametuonyesha kwamba anaweza kuishi maisha ya aina yoyote ile. Kupitia Snapchat, Zuchu ametupostia video akiwa anakula miguu ya kuku na kichwa cha kuku. Sasa imagine kwa jina kubwa kabisa ambalo Zuchu analo, umaarufu ambao Zuchu anao, pesa nyingi sana ambazo Zuchu anaingiza kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Leo hii tunamuona Zuchu anakula chakula cha mtaani kabisa ambacho hata kuna watu wenye maisha ya kawaida kabisa hawawezi kula miguu ya kuku, hawawezi kula kichwa cha kuku, lakini Zuchu anatuonyesha kwamba anaweza kula vitu hivyo. Na leo au kesho Diamond Platnumz akifulia kabisa na hali yake ikawa chini, inamaanisha kwamba Zuchu angekuwa ni mwanamke pekee kabisa ambaye angeweza kustahimili na angeweza kuishi na Diamond Platnumz katika hali zote. Hivyo watu wanasema Diamond Platnumz amepoteza dodo mchangani. Yaani kwamba kitendo cha Diamond Platnumz kuachana na Zuchu ni kosa kubwa kabisa ambalo Diamond Platnumz amewahi kulifanya, na tunaliomba sana siku moja iweze ikatokea. Of course Diamond Platnumz ametoka na watu wengi sana mpaka sasa hivi, anajua kila aina ya mwanamke. Hivyo ingekuwa ni jambo la msingi sana sasa hivi Diamond Platnumz kuamua kutulia na kusema okay, this time itabidi nitulie na Zuchu na wajenge familia na Zuchu, kwa sababu Zuchu ana potential kubwa sana ya kuwa mwanamke wa kumweka ndani na aweze akatulia vizuri kabisa. Kwa sababu Zuchu kwanza kabisa yeye kama yeye ni mchapakazi, lakini pia ana kila aina ya sifa ya kuitwa mke. Hivyo watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz pale alipoteza dodo mchangani, na wanamuomba sana aweze kukaa chini waweze kurudiana na Zuchu na wakajenga maisha na kutengeneza maisha vizuri kabisa kama mke na mume. Asante sana. Samahani sana kwa sauti yangu ya leo haijakaa vizuri, lakini natumaini umekuwa umekipata kile kitu naongea kuhusiana na Zuchu. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.